Wachezee kilele, wachezee kilele, alafu tutakapokichukua kilele chetu hatutatoka tena kileleni. Kwa hiyo timu yetu sisi ni ya kupambana, watu wa timu nzuri, watu wasituonee wivu tu. Tumepangiwa ratiba ngumu, hatuwezi kulalamika kwa sababu ili uwe bingwa lazima ukutane na hawa watu Singida, Azam. Lakini kwa namna ratiba ilivyokuwa imepangwa, hii ratiba ilikuwa sio nzuri kwenye timu yetu ya Yanga, kwa sababu unapocheza game ngumu kama Yanga na Azam, ni wazi unatumia nguvu kubwa kama iliyotumika leo. Wachezaji wetu wametumia nguvu kubwa, kuna wachezaji wamepata kadi, alafu kuna game nyingine mbele tena inakuja Singida Fountain Gate, ni game ngumu tena, unaona tunacheza nao. Game inayofuata baada ya hapo ni game na Simba. Hii ni maana gani kwamba kwa nini game tatu zote kubwa zimewekwa mfululizo? Ni wazi watu walikuwa hawana labda malengo mazuri na sisi, lakini huu ndio mpira na sisi tumekubali. Hauwezi kuwa bingwa bila kucheza na hawa watu, na ili uwe bingwa lazima uwafunge hawa watu. Kwa hiyo tunasema tutadili na kila mmoja aliyoko mbele yetu, tutashinda hata kama kwa ugumu kama leo, tutashinda tu, kwa sababu sisi tuna wachezaji quality kuliko timu zingine.
Katika kipindi ambacho kwenye ugumu, lakini imeonekana ilikuwa mwanzo mgumu sana kwa upande wenu, kwa maana mchezo ulikuwa kama mgumu licha kwamba mlitangulia baadaye wakarejesha. Sasa nini ambacho pengine kilikuwa na changamoto katikati ya dakika zile baada ya kurejesha Azam FC?
Ni mbinu na mifumo, kwa sababu Azam na Yanga ni game ngumu sana. Tulitarajia hata mashabiki kwamba game itakuwa ngumu, na leo wote tumeona kwamba game ni ngumu. Mashabiki, hii ni message kwa mashabiki ambao wanawalaumu Azam pasipo kujua nini, kwa nini Yanga anashinda mbele ya Azam. Kuna mashabiki ambao wamekazana kusema Yanga wanamwachia Azam, Azam wanamwachia Yanga, Azam wanamwachia Yanga. Kwa nini Yanga anashinda kila siku kwa Azam? Wazi, yani ni wazi, tuweke wazi kwamba Azam wana quality player, Yanga tuna quality player. Tunapokutana mwenye quality kubwa ndio anayeshinda game. Hizi huwezi kumkuta Azam anakuja kuloga loga hapa anachimbia sio manini sio vichwa vya mbuzi. Huwezi kumkuta Azam anakuja kuloga loga.
Sasa nani anachimbia?
Hauwezi kumkuta Azam anakuja kulinda uwanja wala Yanga aje kulinda uwanja hapa tukicheza na Azam.
Kwani nani anafanya hivi?
Tunakutana na quality zinaongea. Na leo umeona 3-2, na kuna game hapa tulishinda msimu uliopita 3-2. Kwa hiyo ni wazi game inakuwa ngumu, lakini sisi tunashinda. Simba hawana quality kama ya Azam. Ndio maana kila siku wanakwama kwa Azam, wanalalamika, wanasema Azam amewakazia kwa sababu ya quality. Wakutana Simba na Azam, Azam anakuwa anashinda mechi za Simba kirahisi kwa sababu ya quality. Wachezaji wa Simba quality yao iko chini, wachezaji wa Yanga quality yetu iko juu, na wachezaji wa Azam quality yao iko juu. Kwa hiyo tukikutana, mwenye mbinu nzuri ndo anashinda game na sisi ndo tunakuwa tuko chini.
Stephane Aziz Ki hat-trick yake kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, tena kwenye mechi kubwa ya hadhi ya dabi.
Of course imetufurahisha wengi, na mimi sikujua kama amefunga hat-trick kwa sababu nilikuwa nishachanganyikiwa.
Ilikuwa kwa hujui?
Kipindi anafunga goli Aziz Ki mimi nilikuwa sielewi.
Ali.
Kwa sababu nilikuwa sielewi, hata mbele sioni. Ya, kwa sababu sio aliziba, nilivurugwa kwa sababu kuna mtu mmoja alinitumia message akasema leo Yanga tutapata matokeo, na huyu amekuwa akipatia patia sana matokeo.
Macho aliziba. Giza. Anaotea sana.
Anaoteotea sana. Sasa leo alikuwa amenitumia, alafu nikaona kama ngoma imegeuka hivi ghafla. Kwa hiyo ile nilikuwa nimechanganyikiwa. Magoli mawili ya Aziz Ki sijaona, nimeona la foul tu.
Bas.
Ya.
Mengine yote hujaona.
Sijaona. La tatu nimekuja kustuka watu hapo kwenye vibe na mimi nikaunga. Hapo ndo nikaanza kuona mpira.
Yaani wewe uliunga kwenye sherehe ya watu wengine.
Ya, nimeunga, sijajua nani kafunga. Ya, mimi nikaunga.
Wewe umekuja kujua baada ya muda gani?
Baada ya wanaposhangilia ndo nikaona Ki yule kafunga.
Ukajua yule Master Key yule.
Ya.
Hamkukosea kumpokea saa 9 usiku.
Hatukukosea. Na hii ni quality ambayo kiukweli sidhani kama kuna timu itakuja kusajili mchezaji mwenye hadhi kubwa kama Stephane Aziz Ki. Watu walikuwa wanamsema msimu uliopita, lakini sisi ambao tulimsajili ndio tulikuwa tunajua ana nini. Na sisi tulimfuata Ivory Coast, hatukumfuata kule. Tumeua ule Ukongo, tumeleta Ivory Coast kule kutoka ASEC Mimosas. Nadhani tutaendelea kusuka timu yetu, na leo ya ukwasi ya kuwepo Otola yule pale angekuwepo, nadhani goli zingekuwa nyingi zaidi ya hizi tatu.
We, yao yao angekuwepo?
Goli zingekuwa nyingi zaidi ya hizi tatu.
Kwa nini unasema yao angekuwepo ungekuwa na vitu kama hivi?
Kwa sababu leo ukiangalia Jobu amecheza vizuri sana. Jobu ametimiza majukumu yake kwa 100%. Lakini kwenye ile namba Jobu anaweza kuzuia sana. Yaani kwamba apande ashuke utakuwa unamtesa kwa sababu yeye majukumu yake ni kukaba na kushambulia, na pia ameshambulia sana. Tumependa alivyocheza na tumefurahi, lakini Kwasi ana kitu tofauti na yeye. Jobu kitu chake kizuri, lakini naye Kwasi kimezidi zaidi. Mzuri sana kwenye kushambulia kuliko wengine. Kwa hiyo tunasema leo wamebahatika ya Kwasi kuwepo, mzunguko wa pili tutafuata Chamanzi.
Neno moja kwa Faisal Salum Abdallah ambaye alionyesha ishara kwamba shughuli imekwisha baada ya mkwaju wa penalti.
Fei ni mchezaji mzuri sana. Mimi kwangu siwezi kuacha kumsifia Faisal. Anacheza vizuri na ile ndio quality yake. Kuna watu wanasema Fei ameshuka. Fei hajashuka. Fei ni yule yule wa Yanga, ndio yule pale. Lakini kinachomtesa Fei, anazungukwa na wachezaji gani?
Sasa shida ni nini?
Sio wabaya wachezaji wenzio wanamzunguka, lakini unajua unapokuwa Yanga ni timu kubwa sana. Ndio timu bingwa, ndio timu ambayo inaongoza kwa makombe nchi nzima ya NBC ya ligi kuu. Sisi tuna makombe 29, tunakwenda la 30 tunapigania. Hakuna timu yoyote inayotufuata. Wanaotufuata wako mbali sana, tatu hawaoni kwa makombe. Kwa hiyo na ndio timu yenye mashabiki wengi wenye vibe. Sio wengi, mashabiki wengi wenye vibe. Kwa hiyo unapokuwa unashangiliwa na mashabiki sisi, lazima hata kiwanjani uonekane unajua. Kwa hiyo Fei ni yule yule, anacheza vizuri, aendelee na kazi yake. Sisi sasa hivi tumeacha kumwaza, tunawaza watu wetu tu. Wakina Pacome Zouzoua wanatupa raha, tuna enjoy.
Ndio, hamna wasiwasi naye.
Hatuna wasiwasi na wala tumwazi.
Nasema hamumwazi wakati kama vile.